Maulidi ni Kiswahili cha neno la Kiarabu maulid. Neno hili lina maana ya mazazi au kuzaliwa kwa, yani kwa kizungu tunasema birthday. Kwa kawaida linapotumiwa na Waislamu huwa na maana ya siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au hafla ya kuisherekea siku hiyo. Katika kusherekea maulidi hayo kwa mwaka huu, Balozi Seif amesema ni vema Waislamu wakatumia wakati huu wa maulidi kutathmini mienendo ya maisha yao kwa kujiuliza kama maisha wanayoishi yanafanana na yale aliyoishi Mtume Muhammad.
Na waomba viongozi wote wa dini popote pale mlipo nchini muendelee kuwaombea viongozi wetu kuwa na afya njema na kushinda maadui zao katika kulitumikia taifa letu na watu wake.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimpongeza Sheikh Mkuu kwa uongozi wake mzuri wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi na dini zote bila ubaguzi.
Dini hii itaendelea kufanya kazi pamoja na serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu tunataka Tanzania yetu iendelee kuwa na amani. Na siri ya Tanzania kuwa na amani ni kwamba serikali inaunga mkono shughuli za dini. Dini wakati wote zinahamasisha usalama, zinahamasisha mshikamano, amani, utulivu kwenye eneo lake.
Awali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir aliwaasa Watanzania wote kuendelea kuidumisha na kuitunza amani kwa sababu hakuna maendeleo yoyote yatakayopatikana bila kuwepo kwa amani.
Tunazungumza amani kwa sababu kupatikana kwa amani ndio yote tunayoyahitajia katika maendeleo. Kama bango linavyotueleza, uchumi, maendeleo, elimu, yote hayawezi yakafanikiwa mahala ambapo amani itakuwa hakuna.
Kila ifikapo tarehe 12 ya mfungo 6 Rabiul Awal katika kalenda ya Kiislamu, Waislamu wa ulimwengu mzima husoma maulidi na kuisherehekea siku hiyo kwa furaha kubwa, ambapo nasi Clouds Media Group tunaungana kwa pamoja kuwatakia Waislamu wote nchini maulidi njema.